Na mfululizo wetu wa kipaumbele cha ufalme, na leo tupo katika sehemu ya pili ya huu mfululizo wa kipaumbele cha ufalme. Kimsingi, ndani kabisa ya nafsi ya kila mwanadamu kwenye huu ulimwengu kuna hali ya kuhangaika na kutafuta maana, ya kutafuta kusudi, kutafuta umuhimu na thamani ya maisha yetu kwenye huu ulimwengu. Haijalishi kabila lako ni lipi, haijalishi utamaduni wako ni upi, haijalishi jinsia yako ni ipi, haijalishi wewe ni Mwafrika au ni mzungu. Hii shauku ya kutaka kujua maana ya uwepo wetu kwenye huu ulimwengu iko ndani ya kila nafsi ya mwanadamu. Kwa nini tunatafuta maana ya maisha? Kwa nini hii hali ya kutafuta maana ya maisha inaonekana kuwa common karibia kwa kila mtu? Nadhani huu ni ushahidi tosha ya kwamba kuna kitu ambacho wanadamu wote tumekipoteza. Na je, ni nini tulichokipoteza? Ni wapi tulipokipoteza? Na ni wapi tutakapoweza kukipata? Imani yangu ni kwamba wote tunahangaika kutafuta kile alichokipoteza Adam pale katika bustani ya Eden, utawala. Wengi tunajua ya kwamba kuna kitu tunakitafuta, lakini hatujui ni kipi hasa tunachokitafuta. Tunatafuta kusudi litakaloweza kutupatia hali ya kuridhika, linaloweza kutupatia hali ya utimilifu kwenye maisha yetu katika huu ulimwengu, lakini hatujui ni kipi hasa ambacho kinaweza kutupatia huu ukamilifu, hii hali ya utimilifu, hii hali ya kuridhika na maisha kwenye huu ulimwengu, kiasi kwamba kuna watu wamejaribu kutafuta majibu kwa utimilifu wao katika kutafuta fedha, wakiamini ya kwamba wakiwa na fedha nyingi basi wanaweza wakapata utimilifu, wanaweza wakapata hali ya kuridhika. Lakini kuna watu wao wanaona ni vema kwenda kutafuta kwenye madaraka, kwamba akiwa na madaraka fulani basi anaweza akawa na utimilifu, anaweza akawa na amani, akawa na uhuru fulani. Kuna wengine wametafuta katika kumiliki wa mali, wengine wametafuta katika starehe mbalimbali, lakini wapo wengine ambao wanatafuta katika sayansi na wengine wamekwenda mbali zaidi kwenda kutafuta hii hali ya utimilifu, hii hali ya amani, hii hali ya kuridhika na maisha katika kunywa pombe. Lakini wapo baadhi ambao wamekwenda kutafuta majibu ya maswali, majibu ya utimilifu wao katika masuala ya kidini. Na katika nyanja zote tunazozitumia kutafuta majibu ya haya maswali, matokeo yanafanana. Wote tunachoambulia ni maumivu. Haijalishi tunajitahidi kutafuta maana ya uwepo wetu, haijalishi tunatumia juhudi kiasi gani kutafuta umuhimu au kusudi la uwepo wetu kwenye huu ulimwengu, lakini kadri tunavyojitahidi ndivyo jitihada zetu zinaonekana kutupeleka mbali zaidi na majibu tunayoyatafuta. Na hii ni kwa sababu moja, tunatafuta majibu katika maeneo ambayo siyo sahihi, na mbili, hatujui tunachokitafuta. Na kama hatujui tunachokitafuta, basi automatically hatuwezi kukipata. Kimsingi, mwanadamu alipoumbwa, Mungu alipandikiza roho ya utawala, tuseme nafsi ya utawala ndani yake. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo utakuta Mungu anampatia maagizo Adam ya kwamba aende akatawale, kwamba tumeumbwa tukiwa na hiyo hali ya utawala. Maana Mungu anapokupatia jukumu fulani, anakupatia na kila kitu kinachohitajika kwa ajili ya utekelezaji wa hilo jukumu. Kwa alipomwambia Adam ya kwamba nenda ukatawale, tayari akawa ameshaumpatia kila kitu kinachohitajika kwa ajili ya Adamu kwenda kutekeleza lile jukumu ambalo Mungu amempatia. Sasa hiyo hali ya utawala, tulipaswa kutawala vitu vyote pamoja na hali za maisha. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba ni watu wachache sana ambao wamebahatika kuishi katika huu uhalisia wa kutawala. Asilimia kubwa tumejikuta tunaishi tukitawaliwa na mazingira yetu, tukitawaliwa na hali za maisha yetu, kiasi kwamba hali zetu za maisha ndizo zinaamua sisi tuwe kina nani, hali zetu za maisha ndizo zinaamua sisi tufanye nini na kwa wakati gani. Kwa hiyo tumejikuta kwamba sisi tunatawaliwa badala ya sisi kuwa watawala. Mungu ametupatia nguvu na uwezo wa kuishi kwenye huu ulimwengu tukiwa kama viongozi, tukiwa kama watawala, na alilenga hasa wanadamu wote tuishi hapa duniani tukiwa kama wafalme na mamalikia. Lakini jambo la kusikitisha zaidi ni kwamba karibia wote sasa tunaishi kama house girls, yaani tunaishi kwenye huu ulimwengu tukiwa kama wadada wa kazi, tukiwa kama watumwa, ili hali sasa mazingira yetu na hali za maisha yetu zimekuwa ndo mabosi wetu, kwamba zenyewe ndo zinaamua sisi tuwe kina nani. Kwa hiyo tumejikuta tunafanya kazi kulingana na mazingira yanavyotushape sisi, kwamba mazingira niliyopo yananitaka niwe polisi, basi mimi nakuwa polisi ili hali mimi ni mwalimu. Mazingira niliyopo yananiforce, yananitaka kuwa daktari, basi nakuwa daktari ili hali mimi ni mchekeshaji. Mazingira niliyopo yananilazimisha kuwa injinia ili hali mimi ni mwana mazingaombwe. Ziko na vurugu zingine nyingi nyingi tu ambazo zinaendelea kwenye huu ulimwengu. Hivyo lengo na kusudi hasa la Mungu kwa mwanadamu ilikuwa ni kutufanya sisi tuwe watawala kwenye huu ulimwengu, tuwe watawala hapa duniani, yeye akiwa mtawala mkuu, akiwa mtawala mbinguni na duniani. Na ndiyo maana kuna wakati Mungu huwa tunamuita mfalme wa wafalme. Unadhani wafalme wanaozungumziwa ni wepi? Sio tu kina Daudi, sio tu kina Sauli, kina Yehoshafati, si kina nani. Hata wewe pia ulikusudiwa kuishi hapo ukiwa kama mfalme, na wafalme waliokuwa wanazungumziwa ni sisi wenyewe, maana ndio lengo hasa la Mungu kutuweka kwenye huu ulimwengu. Lakini sasa baada ya dhambi kuingia, ndipo tukaja tukapoteza ile hali ya utawala, tukaja tukapoteza hiyo hali ya kuweza kuishi kwa huo uzoefu wa utawala kwenye maisha yetu kwa ujumla. Na hata sasa hadi leo tunachokihangaikia kutafuta ni kurudisha ule utawala ambao tuliupoteza pale Eden. Lakini sasa jambo la kutisha ni kwamba hatujui tunachokitafuta ni kipi na hatujui ni wapi ambapo tutaweza kukipata. Lakini licha ya kupoteza huu utawala pale Eden, Yesu Kristo alikuja akaturejeshea ule utawala pale Golgotha na kuacha uchaguzi kwetu, tuchague tuweze kuishi kama wafalme kwenye huu ulimwengu au tuendelee kuishi kama watumwa kwenye huu ulimwengu. Hivyo hii ni sehemu ya pili, na nikualike tu ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji kuendelea kusafiri nami katika sehemu nyingine ya tatu ambayo sasa tutakwenda kuona kama Mungu ameshaturudishia utawala kwa kifo cha Yesu Kristo pale msalabani, kwa nini tunaendelea kuishi na maisha yaliyojaa maumivu? Kwa nini tunaendelea kuhangaika na mateso mbalimbali ya huu ulimwengu? Lakini pia tutaweza kuona ni kwa jinsi gani sasa tunaweza tukaanza kuishi kama wafalme kwenye huu ulimwengu. Tutaona pia habari ya ufunguo wa maisha. Ufunguo wa maisha ni nini? Hili ni swali moja ambalo ni zito kiasi kwamba ukimuuliza karibia kila mtu leo atakupatia majibu anayejua yeye mwenyewe. Kwa tutakwenda kuona haswa ufunguo wa maisha ni upi, na tutaendelea zaidi kusonga mbele. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare hii linki ili huu ujumbe uweze kuwafikia watu wengi zaidi, tuweze kuungana katika huu mfululizo wa kipaumbele cha ufalme. Sehemu ya tatu itakuja wiki ijayo.
Asante na Mungu akubariki.